Sasa leo nimesikia Emmanuel Nchimbi anasema baada ya uchaguzi wa siku 100 wataunda tume ya maridhiano. Watanzania mtakuwa wajinga sana. Mtu anakufuata, anakusemesha maneno ya kuudhi, wewe umekaa kimya, anakunasa vibao, halafu anasema naomba turidhiane. Wakati anakusemesha maneno ya kuudhi, sisi wote mashahidi tulikuwepo, tunasema alo, huyo hajakukosea kitu, wewe ndio mkorofi. Anakunasa vibao, alafu anakuambia sasa naomba turidhiane. Mimi nitasema kama mtakubali kuridhiana katika mazingira hayo, yani tulikuwa na muda kabla ya kwenda kwenye kampeni na sasa hivi tuna muda turidhiane. Hawataki, wameweka kiburi, hawataki kuongea na mtu, hawataki kuweka mwafaka wa kitaifa, hawataki kusikia lolote. Wamezuia wengine wasishiriki kwenye kampeni, wameweka kwenye kampeni vyama mipango yao, project zao, vyama feki. Yani hivi si upinzani. Ndio maana unaona hata wagombea wanazungumza alafu wanamsifia Mama Samia. Halafu hawa ndio wanataka tuende, wakishashinda ndio tufanye maridhiano. Maridhiano ya nini? Kwa mambo mlioweza kuzuia? Watakuwa wajinga tu watakaoridhiana kwa mtindo huo. Turidhiane sasa kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Watakaokubali kuridhiana wakati huu utakuwa wakati wa kuwajibishana, sio kuridhiana. Turidhiane sasa. Na Mtanzania yoyote mwenye mapenzi mema na nchi hii atasimama imara kusema turidhiane sasa na sio baadaye. Watakaoridhiana baadaye na matendo mabaya yanafanyika sasa hivi watakuwa wasaliti wa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizotajwa, maandamano ya amani ya kitaifa, kikanda na kitaifa, na ushahidi uliowasilishwa mbele ya tume, ni maoni ya tume kuwa kilichotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu haikuwa maandamano ya amani na hivyo kuwa nje ya kinza ya sheria na kanuni hizo. Isitoshe, tume imepata ushahidi usio wa shaka kwa matukio ya ghasia ya tarehe 29 Oktoba yalipangwa, yaliratibiwa, yalifadhiliwa na kutekelezwa na watu waliopata mafunzo. Waratibu walitumia mbinu mbalimbali ikiwemo kuwatumia watu wasio na ufahamu wa kina na vijana waliokata tamaa, huku wakihakikisha kwa vitendo vya ghasia vinafanyika kwa wakati mmoja kufika maeneo tofauti ili kuwachanganya na kutawanya jeshi la polisi. Mheshimiwa Rais, taarifa na ushahidi unathibitisha kuwa watu waliokuwa wakizunguka katika maeneo mbalimbali kama vile mitaani, vyuoni, kwenye masoko na stendi za mabasi, wakishawishi na kuwaandikisha watu mbalimbali kushiriki katika ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Mfano, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, waendesha pikipiki na wajasiriamali wadogo walieleza kuwa walipewa fedha kati ya shilingi 10,000 hadi shilingi 50,000, ni waliahidiwa ajira na maisha bora. Ilielezwa zaidi kuwa kuanzia tarehe 12 Oktoba mwaka 2025 hadi tarehe 28 Oktoba waliwekwa pamoja, kupewa mafunzo, kuandaliwa na kuhamasishwa kuwa sehemu ya kuanzisha na kushiriki ghasia siku hiyo. Aidha, ilibainika kuwa makundi yaliyoshawishiwa ndio wahusika zaidi katika ghasia, wakati wahusika wakuu wa ghasia na waratibu hawakuwepo kwenye maeneo ya matukio, hali iliyochangia kwa kiasi kikubwa kutokamatwa kwao, huku wengi na waliokamatwa wakiwa na wananchi wa kawaida, wakiwemo wafuata mkumbo au kushawishiwa kwa malipo kidogo au ahadi ya kunufaika na mabadiliko yaliyopangwa, bali bila kuwa na uelewa wa malengo halisi ya wahusika wa maandamano. Kuna kijana mmoja Usa River Arusha wa miaka 16 alishawishiwa, alipewa shilingi 50,000 ashiriki, na walimwahidi, na kwa maneno yake walimwahidi watampa shilingi milioni 5 akishiriki, na kwa ushahidi wake anasema walinipa mchongo utakaonitoa kwenye umaskini. Huyo ni mmoja tu katika mashahidi ambao wamekuja mbele ya tume kuelezwa namna walivyorubuniwa ili kushiriki.